Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu siku ya kesho Jumapili, klabu ya Yanga wanashuka dimbani kwenye mchezo wa Azam Sports Federation dhidi ya Kurugenzi. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari kwa upande wa kocha Cedric Kaze ameweza kutangaza idadi ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Fahamu kwamba kuelekea mchezo wa siku ya kesho kuna mastaa kibao ambao wamepumzishwa kutokana na aina ya mchezo namna ambavyo itakavyokuwa, hasa pia kutokana na Kurugenzi ni timu ambayo sio kubwa kivile. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga wameona pia ni wakati wa wachezaji wao pia kuweza kupumzika. Sasa kuelekea mchezo huo tayari Yanga wametoa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Kwa upande wa magolikipa yupo Eric Johora. Tunafahamu Eric Johora mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza kutokana na namna ambavyo Djigui Diarra yupo, lakini pia bwana mdogo Msheri yupo, imekuwa ni ngumu. Lakini pia kuelekea mchezo huo hapo kesho tayari atakuwepo yeye pamoja na Abtwaribu Msheri. Kwa upande wa mabeki yupo Kibwana Shomari. Beki Kibwana Shomari tunafahamu pia amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia Juma Shaban naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho, bila kusahau Joso Marisa naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji watakaoenda kuhusika kuelekea mchezo hapo kesho. Lakini pia David Bresson, bwana mdogo huyu ambaye amekuwa na wakati mgumu pia kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, naye pia kuelekea mchezo wa hapo kesho ameweka kwenye orodha. Kwa upande wa mabeki wa katikati, nahodha amerejea baada ya mechi kadhaa kukosekana. Bakari Nondo Mwamnyeto ameweka kwenye orodha kuelekea kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia yupo kwenye orodha. Unajua Ibrahim Bacca michezo yote ambayo ameweza kuanza ndani ya klabu ya Yanga, Yanga hajaweza kuruhusu goli. Kwa hiyo ni rekodi pia kwa upande wake. Lakini pia Dickson Job naye pia ameorodheshwa kuelekea mchezo dhidi ya Kurugenzi hapo kesho. Lakini pia upande wa viungo wa katikati yupo Zawadi Mauya. Tunafahamu pia moja mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi cha Yanga licha ya kutokupata nafasi mara kwa mara. Gael Bigirimana naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho. Tunafahamu pia Gael Bigirimana baada ya kuingia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo alirejesha kiungo kuwa na hali nzuri zaidi. Wakati huo pia Faisal Salum Toto Feitoto ameorodheshwa pia kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo hapo kesho. Stefano Aziz Ki naye pia amewekwa kwenye orodha ya wachezaji watakaoenda kuhusika hapo kesho. Wakati huo pia kwenye upande wa mawinga Tuisila Kisinda ameorodheshwa. Takata kweli kweli mchezo uliopita. Yupo Dennis Nkane, bwana mdogo huyu ambaye pia amekuwa mara kwa mara anapata nafasi za mwisho, anapata nafasi ya kucheza. Lakini pia Dickson Ambundo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika hapo kesho. Lakini pia Bernard Morrison naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo hapo kesho. Lakini pia upande wa washambuliaji Fiston Kalala Mayele yupo, lakini pia Clement Mzize naye pia yupo, na bwana mdogo kuna uwezekano mkubwa akaanza kikosi cha kwanza, Mayele akaanzia nje kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya Kurugenzi, mmoja ya mchezo ambao utakuwa mzuri, utakuwa bora zaidi ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili. Na hicho ndicho kikosi rasmi cha idadi ya wachezaji ambao watakuwepo kuelekea mchezo hapo kesho. Una kipi cha kuzungumza kuelekea hapo kesho? Toa maoni yako nami nitapitia.